Alright, hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, ndio nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niweza kufika. Nilianzia katika eneo la inaitwa Nonkopir. Nonkopir kwa kule Kitengela, watu wa Kite mpo kule Nonkopir. Kuna mmoja basi, yasemekana kuna kidosho mmoja wa hapa alilazimika kutema mpenzi wake. Kidosho anamtema mpenzi wake aliyemtembelea na kumkosesha amani alipokuwa akitazama mechi ya kandanda. Yaani unajua amemtembelea pale alafu anamkosesha amani ajua anatazama ball. Ai, kidosho akasema hapana, hapana. Naam. Inasemekana kwa Apollo huyo alifika kwa mrembo huyo dakika chache tu kabla ya mechi kuanza. Inasemekana kwamba jamaa huyo alianza kumsumbua akitaka amshughulikie kwa mambo madogo madogo. Mrembo huyo aliyeonekana kusinywa na alizomea mpenzi wake baada ya mechi kukamilika na kumtaka aondoke mara moja. Yaani mna watch ball, mnaangalia ndio hiyo sasa, ndio mtu anaenda anafunga bao. Alafu mtu anakuambia letea maji ya kunywa. Huyo msumbufu. Kwa nini? Ama walikuwa ni opponents. Yeye ana support hii timu, yeye ana support hii timu. Kwa hivyo anataka tu kumharibia. Surely. Haya, semi kitu. Ilifanyika wapi? Eneo la Kite. Naam, kitoka kule, kabla niende kwingine basi nikukumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe then click notification bell. Nikitoka kule basi eneo la Kitengela nikavuka mpaka ni wapi? Kuna Embu mjini. Embu mjini kuna kalamini mmoja kutoka hapa alitoroka kupitia mlango wa nyuma hotelini kuhepa demu aliyekutanishwa naye na rafiki yake akidai alikuwa na hirizi. Siku ya kisanga jamaa huyo alikuwa alifika kutana huyo mwanadada, wakafika kwenye hoteli, wamefika tu pale kutana na sijui bahati kulifanyikaje. Dada huyo akifungua kibeti akasahau kukifunga vizuri, na jamaa akaona kule ndani kuna maparafernalia fulani, kuna vitu za uganga uganga zinakaa uchawi uchawi hivi. Alipo what if zilikuwa tu ni madolia ako nazo. Ai, lakini jamaa kaangalia akaona hii ni mtu anapenda waganga, akasema mguu niponye. Alitoka hivi akaenda mlango wa nyuma akaponyoka kabisa, akasema boy, Saitan. Hey, haya semi kitu ilifanyika kule wapi? Eneo la Embu mjini. Sijui huyu jamaa ali overthink, ali overreact ama wasemaje? Angalikuwa ni wewe ungedu. Naam, kitoka kule nikavuka mpaka Mtwapa Kilifi. Mtwapa Kilifi kuna wakazi wa mtaa huu walipigwa na butwa baada ya demu mmoja kumnyakua mume wa dadake na kusema hajuti hata kidogo. Yani sasa hivi imekuwa ni hatari, watu hawakai kwa amani. Yani nafika mahali dada anaharibu ndoa ya dada yake na hana shida, anasema hata hajuti, na hata anaambia watu, anajivunia, anaisema mbele ya watu bila aibu. Surely. Haya, kwambia semi kitu kina dada inabidi hata wanaogopana sasa. Naam, kitoka kule basi nikavuka mpaka Shanzu Mombasa. Shanzu Mombasa kuna makalameni wawili waliokuwa marafiki wa kufa na kupona ama kuzikana. Sasa hawazungumzi kufuatia utani kuhusu wake zao. Mmoja alisema hivi, wewe huwezi hata kuamua cha kuvaa bila ruhusa ya mama watoto. Yani mmoja anachocha, mwingine anasema wewe hata huna sei kwako, hata nguo ya kuvaa mke wako lazima akwambie vaa hii, la sivyo huwezi. Sasa hiyo utani tu. Mwingine akasema oh, umeanza madharau. Hapo ndio urafiki wao uliishia. Sasa hivi tunapoongea hawaongei. Ai, wanaume, wanaume. Mtu na ya kwake, wachana naye. Hai, nikimalizia basi ndio hayo basi, nashukuru sana kwa kuwekwa pamoja nasi. Muda ndio waturuhusu kufanya hayo tu, lakini basi patane tena wakati ujao tunapoendelea zaidi, na nikumbushe hivi, usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Na kando na hayo, nikumbushe kwamba kama vile tunasema kwenye Pita Pita za Kwangu, nami hapa VMM kipenda Victor Bado Mandala, tunasema kuishi kwingi ndio ni kuona mengi, lakini kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.